Habari za saizi ndugu wapendwa. Kwa jina naitwa Charles, na kwa jina lingine wengi wananitambua kwa JC. Kwa sasa hivi ni saa 5 na dakika 50. Maana yake kuna kosa dakika 10 ili tuelekee katika mwaka 2017. Na nilitaka kuanza kutoa salamu, nilitaka iwe kama surprise kwa watu wote, kwa familia, kwa wale ambao ninaweza nikawaita marafiki, hata na kwa wale ambao ni washikadau wangu. Nilipendelea tena pia kuzungumzia jinsi ninataka huyu mwaka uwe. Nilipenda kubadilisha vingi sana, ijapokuwa najua uwezo hautonikubalia, lakini ninataka kujaribu ili nione kwamba itawezekana. Nina idadi ya watu ni wengi zaidi na sitojua kwamba nitawaweza kuwa wote kuendelea kuwaendelea na kuwasabahi na kuwatakia kila la heri ya mwaka mpya. Salamu zangu kwanza ziwafikie wazee wangu, baba na mama walipo, na ninatoa shukrani kwao kwa kunizaa na kunielimisha na kunipa kumheshimu kila mtu. Na ndo vile kama Biblia inavyosema, uheshimu baba yako na mama yako ili upaswe kuishi miaka milele na milele na upaswe kurithi ile nchi ya baba aliyokuandalia. Nadhani hapo kila mtu anatambua mtoto kwa mama na baba. So ni kuheshimu wazazi. Ninashukuru sana baba na mama mlipo nizaa. Najua sina mengi ya kuwashukuru, lakini najivunia kuwa nikiwa hivi tu. Kile chenyewe kinatosha kuwa wewe baba na mama ulikuwepo. Na ninadhani na sasa hivi daima mngali mnaniunga mkono na kunielekeza. Na mimi naamini na nikiwakubalia kuwa sitowatupa kamwe, japokuwa najua tunakosaga kila mara. Nilikuwa naomba Mungu anizidishie ili katika haya naenda kuzungumza hapa anisaidie niweze. Maana yake nimeamua kubadilisha kidogo kwa jinsi nilivyokuwa. Na kubadilisha kwangu kwa kwanza ni kwamba nitakuwa natoa shukrani kwa kila jambo litakalokuwa linatokea katika maisha yangu. Hasa pamoja na hapo baba na mama pale mlipo na wasabahi sana, naomba Mungu awazidishie katika huyu mwaka wa 2017, muendelee kudumu na niendelee kuwaona wewe baba na mama. Mtu wa pili ninaweza nikasema ni familia yangu iliyopo huko nchi mbalimbali, Burundi, Rwanda, Kongo na Tanzania. Wote nao wakati watakapotizama hapa na wakubalia kwamba niko na nyinyi, japokuwa hamwezi mkanisikia kwa sauti ama mnione, nina imani kuwa niko na nyinyi kiroho, maana sijawatupa. Msifikirie kwamba nimewatupa japokuwa hatuongei, lakini na nyinyi nawatakia mwaka huu wa 2017 uwe mwaka kwenu wa mavuno na mabadiliko katika maisha yenu. Ninawapendeni sana. Salamu za tatu zimwendee rafiki yangu kipenzi sana sana sana, na ndo rafiki wa kwanza ninaye baada ya familia. Yeye ndo rafiki sasa wa kufa na kupona, ni mke wangu. Najivunia kuwa naye, najivunia kwa jinsi alivyokuwa tu karibu yangu, najivunia kuwa ni mke wangu na hataenda sehemu yoyote, no. Kile tu najivunia, na ninamshukuru sana kwa kuwa na mimi pamoja. Sitowaambia ni miaka mingapi please, lakini najivunia sana mke wangu pale alipo. Mungu amzidishie, kwa maana amekuwa katika kazi zangu zote, alikuwa karibu na mimi, alikuwa akinilinda, akinishauri. So hizi salamu zimfikie na yeye, ni rafiki yangu kipenzi, na nina imani mtu yeyote anatambua ambaye mke wake ndo rafiki yake kipenzi, au vipi? Baba yangu mdogo kipenzi Jangoi, mamangu mdogo mke wake Jangoi, Katika mwaka 2017, jinsi mlivyonijulia hali na kunitembelea na kuniangalia, nawatakia kila la heri babangu na mamangu. Katika mwaka 2017 uwe wa mema na mafanikio na baraka na maendeleo kwenu. Okay, salamu zangu za nne ziende huku zizagae. Tunaanza sasa kuwazagarisha watu huku. Salamu zangu za nne ziwaendee wote wale ambao wanaonitambua kwanza, wale ambao wananitambua kila kiaina, katika ubaya, katika uzuri. Na nyinyi ninawatakia huu kila laheri katika huu mwaka wa 2017. Na baadaye nitakuja kutaja majina ya watu ambao walio karibu na mimi. Nitawataja, watakuwa wengi sana, lakini nitajaribu wale niliowaandika chini ama wale ambao nilipendekeza kuwaongea. Na wengi zaidi, wengi watajiuliza eti kwa nini ama eti oh nini na nini, lakini msihofu, itakuwa fresh, kwa maana nikisema wale wote wanaonitambua, maana yake hata nisikukumbuke jina na wewe mwenyewe unajifahamu kuwa upo katika wale. Katika miaka iliyopita nilikuwa nikiposti picha nikionyesha familia yangu, nikionyesha chini ambao waliokuwa karibu na mimi. Lakini kwa sasa hivi hajakuwa hivyo, nimeamua kuongea, maana yake sijapata muda wa kuweza kuposti ama nipate ni nafasi ya kutengeneza picha ile. Lakini nikihesabu vizuri katika marafiki wote niliokuwa nao katika enzi zile, wote wametimuka, wote wameondoka, wote wameenda. So usishangae nisipokutaja jina, maana yake wewe haujakuwemo katika marafiki yangu waliokuwa karibu na mimi. Maana yake wengi nawajuliaga hali ama wao wakinijulia hali ni kibasi tu. Salamu zangu za kwanza katika marafiki huku walio nitambua ama wanaonijua ziwafikie. Wa kwanza kabisa zimwendee huyu AB. AB, toka nikufahamu babu, ulinifundisha mengi kutokana na historia fulani fulani nilizosikia kutoka kwako. Baba, nilikwambia kwamba usitokuacha, nitaendelea kukuunga mkono. Na ni mengi sana najua tutayajenga baadaye. Lakini babu, nakutanguliza wewe kwa maana wewe ndo unanipigiaga simu kila mara ukinieleza ama ukinishauri ama ukinielekeza jinsi ya kufanya. Salamu zangu za pili nao bila kusahau kwanza namtakia kila la heri AB. AB, koma sana babu. Wewe ni dume wa dume. Za pili zimwendee huyu anaitwaga Agi Aboy. Na yeye amekuwa dada yangu kipenzi. Tulisaidizana katika mambo fulani na si muda mrefu nimemfahamu ama yeye anifahamu. Tumesaidizana sana sana sana, na sasa hivi tunasaidizana katika shida zinazopitia. So nao sitakusahau na kutakia kila la heri katika huu mwaka 2017. Nisipoenda mbali sana, kwanza nilisahau kwanza au wote waliozaliwa katika tarehe 1 mwezi wa kwanza. Babu, hongereni sana nyinyi madada, mabibi na mabwana, nyinyi wote makaka. Happy birthday to you guys. Na mimi including Nimu, tarehe 1 mwezi wa kwanza. Asanteni sana. Inatakiwa huyu mwaka wa 2017 uwe wa mafanikio kwetu. Agi Aboli, maana yake umekuwa mtu muhimu kwangu sana sana sana, na sasa hivi ningana tegemea ungali mtu muhimu kwangu. Salamu hizi zikufikie, na baada ya dakika 10 itakuwa ni 2017. Happy birthday to you. Na imani salamu hizi zitakufikia. Na zingine salamu zimwendee wengine wanao support. Windy Divine, babu, tangu tuanze kuongea wewe ni mwanaume tena pia na wewe. So salamu hizi zikufikie mwaka huu 2017, babu, uwe wa mafanikio.
Sauti yako iwe nyororo. Mungu akujalie sana. Dream yako iwe true. So kila la heri mwaka mpya wa 2017 babu. Mwingine ni huyu yupo Tanzania, Bakile Bems. Babu, sijakuona kwa sura ila sauti nimesikia, hata kwa nyimbo, hata kwa kuongea kwa simu, hata kwa malengo fulani, ama hata kwa kusaidizana kinjia fulani. Babu, salamu hizi zikufikie katika huu mwaka 2017 na kutakia na wewe uwe na mafanikio katika kazi yako ya muziki. Uendelee vizuri. Nyingine inamwendea huyu Dibo Dry. Babu, na wewe sijakusahau hapo lipo katika huyu mwaka 2017 uwe mwaka wa mafanikio kwako. Na ninaamini babu, katika maongezi yako jinsi unavyonisapoti, na mimi sitokutupa nyuma, nitakusapoti pia. Dibo Dry 2017 baba, huo mwendo kwako na maendeleo na mafanikio. Mwingine tunaelekeza ni huku ni mwingine huyu yupo katika nchi ya Burundi, Martin Hayo. Hao watoto ni watoto wadogo sana, ila akili yao huwa kubwa sana. Komaa sana katika elimu yenu. Babu, huyu mwaka wa 2017 nataka wa mabadiliko kwenu hata kwangu. Babu, toka niwatambue nilijifunza mengi kutokea kwenu. So kwa hiyo mwaka wa 2017 inatakiwa sisi wote tujifunze kutokana na hali. Babu, nataka mtumie ujasiri au vipi? Martina hayo. Baada ya break tutarudi tena. Nipe muda kidogo tuchunguze kwanza ni mangapi yanapitika. Haya, baadaye. Haya, asanteni sana kwa kusubiri tena. Tumerudi kutoka break na nilikuwa nikizungumzia katika majina ya watu nataka kuwasabai katika mwaka 2017. Sasa hivi ninamfikia mtu huyu Pastor KG Kaziri. Baba, toka na nikufahamu umekuwa mtu muhimu kwangu, na elimu yako babu isiharibike katika mwaka huu wa 2017, na kutakia kila la heri na uwe mwaka wa mafanikio na mabadiliko. Na tunaendelea huku chini, ninaenda kwa Ejeni shemeji yangu huyu Ejeni Nemere. Asanteni sana kuwa mmoja kati ya familia yetu, na katika huu mwaka 2017 na wewe na kutakia kila la heri mwaka huyu uwa mafanikio na mabadiliko kwako na maendeleo. Na nikiteremka hapa kwa mdogo wangu upo hapo Richmond D, hiyo namtaga David, yupo New York. David, sitozungumza mengi, upo katika familia yangu, nilizungumzia kuhusu familia. Babu, sitakutaja ama niongee mengi sana kutokana na vipaji fulani ulivyofanya. Babu, umekuwa karibu yangu na umeendana na mimi miaka yote toka tukingali watoto tukilala kitanda kimoja. Watu wasishangae eti tulikuwa watu wengine ama wakati tulipokuwa tunalala kitanda kimoja. Ila ninashukuru sana, umekuwa karibu na mimi, umenifunza mengi, nimejifunza kutoka kwako, na sasa hivi ulichonifundisha sasa hivi kimekuwa cha maana kwangu na kimekuwa ni silaha ninaweza nikaitumia kwa kupambana katika maisha yangu. David, asante sana na kukubali. Huu mwaka wa 2017 babu, nataka wewe na mimi uwe wa mfano katika mabadiliko na maendeleo, na nina imani kuwa kwamba kile tunachokihitaji katika maisha tutafika tu ama tutapata. Nene zingine za huku mwingine naye ni Nishimwe Gildance Dogo, no kwita databuja kubera yuko nawe ukunda ngo mu mabuja nihari. Babu, nao ninafurahi sana, nimefurahi kukufahamu nawe pia. Mimi nijifunza mengi kutoka kwako, tumeongea mengi, tumekuwa na mipango mingi, lakini subira yavuta heri. Na kuombea katika huu mwaka 2017 huo wa mafanikio kwako na mabadiliko.
Na na imani kile ambacho unachokihitaji kukifanya kitatendeka. Kuwa na imani. So kila la heri ya mwaka mpya 2017. Judas, umekuwa rafiki yangu toka nikutambue, na sasa hivi tungali marafiki. Ninashukuru sana kwa kukufahamu. Acha nimwendee huyu baba huyu Gadi Nico Junior. Nico Junior, bado sijakutambua, nilikuwa sijatambua wewe kama ni babangu mdogo, lakini wakati nilipokuona nilijikuta upo katika familia yangu. Wewe ni babangu mdogo na kuheshimu. Na tuliyafanya mengi sana zaidi. So inabidi katika huyu mwaka 2017 huwa mabadiliko na mafanikio katika mipango yetu, na nina imani hilo litawezekana. Mtu mwingine anayefuata ni huyu mdogo wangu huko kutoka Burundi, huyu Bienvenu. Bienvenu Tuishime. Babu, ni mengi sana tuliyofanya hapo tulipokuwa TZ, na mpaka sasa hivi nilipoinuka kwenda maandishi matatu huku US, bado sijakupiga jicho tena, lakini na imani mengi uliandaa na kuyaongoza, na kutakia kila la heri katika huu mwaka mpya 2017, huwa mabadiliko na mafanikio na maendeleo kwako. Brother, nakukumbuka sana. Tuende mwingine hapa, Sarafine. Sarafine toka imekuwa ni muda kitambo tu nimejua Sarafine. Tumekuwa marafiki. Nimekutakia kila la heri ya mwaka mpya katika huu mwaka 2017. Na huwa mafanikio kwako, maendeleo. Zingine zimfikie Abeli Nkurunziza. Babu, nakukumbuka toka Mtabira huko kwenye tope. Babu, na wewe katika huu mwaka 2017 huwa mafanikio kwako, maendeleo, na sasa katika kutangaza ujumbe, katika kuimba, Mungu akuongoze na akujalie katika yote katika huu mwaka 2017. Mwingine hapa tunaendelea. Samahani kwa kuwa nimeandika chini, lazima niangalie kwanza ni wapi nisije kunini. Augustine, shukrani babu, ninashukuru sana. Nimekujua tu ni siku ndogo tu na ukahama ukaondoka. Ulienda sijui ulienda kama ni ayo. Babu, na wewe katika huu mwaka 2017 nataka kujenga urafiki huko ulioenda, na nataka ufanikiwe katika huu mwaka 2017, uwe mafanikio na mema na baraka kwako. Na mdogo wako Augustine pia Baraka. Oh, jina ni Baraka. Na kutakia katika huu mwaka 2017 uwe baraka kwako tena, mafanikio na mabadiliko. Bache Fanuel dogo, nimekujua tu ni long time, lakini hatuwasilianege sana. Lakini sometimes kama kukikuwa issue fulani unanipigia simu ama mimi nakupigia simu katika misaada fulani. Babu, tuliongozana katika mida fulani, tulisaidizana katika mida fulani, na ninakutakia katika huu mwaka 2017 na wewe uwe mafanikio kwako. Nina imani uwe na mabadiliko na uwe na maendeleo. Cecile Blandina, umekuwa kazi netoka long time Mtabira camp, japokuwa mlikuwa watoto wadogo, lakini sasa hivi umekuwa katika huu mwaka 2017. Nataka uwe mabadiliko kwako na mafanikio. Kila la heri mwaka mpya 2017. Kent Vivian, umekuwa jirani yangu toka nikujue nilipokuwa Arizona, nilipokuja mara ya kwanza huku North Carolina. Sikutegemea kwamba ungekuwa jirani yangu, lakini sasa hivi ni majirani. Na ni vipindi vingi sana tulipitia issue fulani, Katika mwaka 2017 nataka uwe mafanikio kwako na maendeleo na mabadiliko pia. Tuende hapa chini. Tuende hapa kwa binamu hapa Virginia, binamu Fabrice. Babu, huyu mwaka 2017 huwa mafanikio na mabadiliko na mema na familia yako pia. Nisipowasahau wote kwa sababu siwezi nikawataja wote majina, baba na mama na familia yako. Huwa na mafanikio katika huyu mwaka 2017. Mapendo Abel, huyo ni mke wa Abel. Asante sana mama. Mara ya kwanza kukutana alikuwa ni kwa harusi ya Bienvenue, ndio tulikutania, tulikufahamu mimi na mke wangu, na tunakutakia kila la heri katika huu mwaka 2017, uwa mafanikio na mabadiliko na maendeleo. Orlando, you've been a friend, close friend, so long since I saw you, since I knew you. Happy New Year 2017. Be blessed, my brother. Lucy Dimples, umekuwa mtoto mchanga sana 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 katika elimu yako. Umekuwa rafiki yangu toka nikutambue, toka kambini na mpaka sasa. Katika huu mwaka 2017 na kutakia kila la heri, uwa mafanikio, maendeleo pia na baraka. Musa, umekuwa rafiki yangu toka nikuone wewe na Divine. Katika mwaka 2017 uwe wa mafanikio, maendeleo na baraka. Suzanne, umekuwa shemeji yangu toka ni muoe mkubwa wako. Since that day umekuwa shemeji yangu. Katika mwaka 2017 na kutakia kila la heri, uwe mwaka wa mafanikio, maendeleo pia na baraka. Hao ni marafiki katika vipindi vyote nilivyokuwa navyo na hali, hao ndio walikuwa karibu yangu na hao ndio walikuwa wakinijulia hali. Nisipowasahau wengine wakina Maishara, nisipowasahau wengine wakina Purizenta, hao wote walikuwa wakinijulia hali. Nisipomsahau rafiki yangu kipenzi, dada yangu Nina Sara. Nawatakia nyinyi wote kila la heri ya mwaka mpya 2017. Na Alex, uliwahi kuishi South Carolina ukahama ukaenda huko. Nawe pia tumekomaa katika utoto wetu. Toka kambini hadi hapa Arizona Phoenix, tulikuwa na wewe. Na kutakia kila la heri katika huu mwaka mpya 2017. Uwe mafanikio na maendeleo na baraka. Ninasogelea kumaliza huku. So nilitaka kugusia wengine ambao walikuwa marafiki yangu hapo kipindi cha kwanza. Kabla sijawagusia, mtu kwanza aliyekuwa muhimu tena hapo awali, nilikuwa kidogo kidogo nimsahau, lakini bahati nzuri sikumsahau. Katika mwaka 2017 namtakia kila la heri Alphonsine Sabiyumva. Amekuwa tena mtu wa karibu tena pia, tukisaidizana katika mambo tofauti, na ninamtakia kila la heri katika mwaka mpya. Mwaka mpya huyu wa mafanikio, maendeleo na mbaraka kwake. So wengine walipokuwa marafiki wangu na lakini hawapo tena. Nitawataja majina afu baadaye nitawawish New Year. Alikuwepo wanayemta Jolie Queen. Na wewe umekuwa rafiki yangu wa muda mrefu, lakini kwa sasa hivi sijui uko wapi ama sauti yako ikoje ama hali yako ikoje. Lakini katika mwaka wa 2017 na wewe Nakutakia kila la heri, uwe mwaka wa mafanikio na mema na maendeleo kwako. Loike Bimenyimana, hata wewe pia umekuwa rafiki yangu, na hata hivi kwa sasa tuongee, lakini nimetaka huu mwaka wa 2017 uwe mafanikio na maendeleo na mbaraka kwako. Yvette, ulikuwa tu ni wa long time pale nilipokujua, lakini mwaka wa 2017 nataka kwako uwe mabadiliko na maendeleo na mbaraka. Ni wengi sana. So katika yote na yule ambaye niliyemsahau au ni rafiki yangu wa dhamani ama wa sasa hivi, nyinyi wote katika usiku wa huu wa kwanza tarehe 1 mwezi wa kwanza 2017, ni haya ya kubadilisha. Nilitaka kubadilisha. Nimekubali kuwa nitakuwa na mawazo tofauti. Kivipi? Katika vitu vyote ambavyo nilivyokuwa navifanya, nitabadilisha mtindo wa kufanya, nitakuwa serious. Mbili, nimekubali kubadilisha kuwa nitamjulia hali kila mtu, ijapokuwa sitoongea nao, lakini lazima nitaulizia ili nyinyi wote tuonekane tuko pamoja. Tatu, nimekubali kumwomba Mungu anibadilishe, anipe kile ninachohitaji, aniongoze, anibariki, maana pasipokuwa yeye hakuna lolote. Na nikimalizia kwa mara ya mwisho, nisipomsahau mzee wangu ni Marekani, amekuwa rafiki yangu kipenzi sana. And since I know you, you've been my friend, teaching me a lot, helping me around. For the 2017 year, be blessed. And may God bless you for all what you do. May God bless you for all. Na asanteni sana. Itakuwa ni siku nyingine mwaka ujao nikiwawish Happy New Year nyie wote mnaonisikiliza.